Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kwa mwanamume apata utulivu kwa mke wake na mke apata utulivu kwa mume wake. Ile sakanan, utulivu anaopata ndio huwa anaokusudia hapa Allah subhanahu wa ta'ala. وقال الربيع بن أنس هن لحاف لكم وأنتم لحاف لهن. Nyinyi ni tandiko la kujifunikia, ni bedsheet ile lao na wao pia kadhalika. Kwa yule asiyekuwa na mke hana libas, hana ili tandiko hili. Bwana baridi we, kwa hivyo hivyo ha? Sababu hana. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, yeye hana hii. Kwa hivyo fanya bidii ili na wewe pia upate pahali pa kutulia, sababu kuna vijana hapo ungoja, sio ungoja nini, subhanallah. Kweli ushaoa bado, na mtu yafanya kazi alhamdulillah, ana masdar riziki. Tuseme kama hana kazi, tutasema bado yatafuta njia apate kazi aiza kusimamia, sababu si hatuhimizi hapa kisha wakisema basi mimi nitaka kuoa, ehe, alafu huyo mtoto wa kike umpeleke wapi? Ha? Si nitakuwa matajiri nikiwa ingia kuno fukara katafsiri aya anavyotaka yeye. Hakuna baba atakupa wewe binti yake na wewe hujui wafanya nini. Kwa mwanzo tafuta masdar ya riziki, si lazima uwe tajiri. Masdar ya riziki yako hapo ndio sasa ukisema sasa watawakkal, Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia katika riziki yako. Lakini usikae kae tu huna kazi huna bazi kisha usema utakuwa, tafuta njia ya riziki. Ukishapata tu riziki ya halali usichelewe, tawakkal ala Allah. Na riziki yao wale watakaokuja watoto iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Hata ukawa fakir, Allah ashakuahidi kuwa si jukumu lako hilo. Maadamu una njia ya riziki, masdari yako watafuta riziki, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuepesishia njia yako ya kutafuta riziki. Kwa vijana, hili ni changamoto, msikae sana bila ya kuoa. Mtu ushafika miaka 30 bwana, hujaoa jamani. Salala, wewe ungoja nini jamani? Miaka 35 wengine. Wajua yaweza kufikia mahali ikawa huna haja tena ya kuoa. Yani ile nafsi ya mtu yazoea kukaa na ukapera mpaka mwisho haoi tena. Na hawa wako. Mtu ashafika miaka 40, 45 hajaoa, basi hata ile fikra ya kuoa pia yaondoka kwenye kichwa chake. Mwisho hafikirii tena. Kwa hivyo maadamu Allah amekupa wasaa, tawakkal ala Allah. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Hii ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa wanadamu, na akawakumbusha neema hii.